Nadhani kwa msaada wa Mwenyezi Mungu leo mawasiliano pengine ni kitu cha kawaida. Simu zipo pengine hata kwa simu tu kwamba misaibu hapa bwana, tumepata tatizo ambalo linahitaji shilingi 10,000 ili litatuke. Akikwambia misaibu sawa, utumie, utaleta ripoti sawa. Kwa hiyo ni mambo kama hayo. Bila shaka yako mambo ambayo pengine jumuiya imeshatoa miongozo, ni suala fulani kwamba labda mwalimu anaumwa kwa kiwango fulani anaweza kujitibia akaleta risiti yao. Ni mambo ambayo pengine haiwezekani kwamba mtu anahitaji dawa pale atafute simu, na ni mwongozo umeshatolewa. Na nadhani hata Hadhrat Khalifatul Masih alipokuja, walimu walipokaa naye alisema kwamba kwa upande wa matibabu munajitibu, munaleta risiti. Bila shaka nchi inaweza kusema mpaka kiwango gani unaweza kujitibu bila ya taarifa, lakini kwa sharti la kuleta risiti, na mpaka kiwango gani pengine labda unataka kupelekwa operation na inataka milioni 1.5, huwezi tu mwalimu ukaamua kujifanyia huko bila ya kuwaeleza makao makuu, kwa sababu ni hela ambayo pengine itakuwa nje ya budget na vitu kama hivyo. Lakini kwa ujumla ninachosisitiza hapa ni kwamba matumizi, falsafa yake yote ya jumuiya hayafanyiki bila ya hicho kinachotaka kutumiwa kwanza kupewa idhini ya makao makuu kwa maana ya nchi, na hata sisi makao makuu, yani amiri wa nchi pia naye hivyo hivyo, hawezi tu kuamua kwamba kwa sababu hapa pamebaki milioni 10, bwana we, hebu mwalimu kanunue ile pickup mbovu, sisi tutembelee tuende Kitonga. Inabidi kibali kipatikane kwa Hadhrat Khalifatul Masih ayadahullah ta'ala bin Nasr Aziz. Ni utaratibu wa ajabu mzuri unaofanya jumuiya itoke pale A kwenda B, hali ambayo pengine ndiyo tunajiunga nayo kuelekea kumridhisha Mwenyezi Mungu, sawa ambavyo tunatakiwa tufanye. Ehe, na jukumu la mwisho la rais, ndugu zanguni, ni hili limeandikwa hapa kwenye rules na regulations Tahrik Jadidi, kuonyesha msisitizo wake kwamba kwa vile rais wa tawi ni mtu mwenye majukumu zaidi katika tawi lake, hivyo ni lazima aonyeshe tabia njema, awe mwadilifu, awe mkweli, mwenye huruma na msaada kwa anaowaongoza, ili wanajumuiya wapate kuiga mwenendo wake. Tunarudi kule kule kwenye uongozi. Na sasa haya kwa sababu yameandikwa kwenye rules na regulation, inakuwa sasa ni wajibu wa lazima kwa, ingawaje ni wajibu wa lazima katika hali ya kawaida kwa kila Ahmadiyya kuishi hivi, lakini unapopewa urais, ndugu zanguni, au uongozi kwa ujumla, sasa unawajibika lazima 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 uonyeshe hizi sifa. Kwanza, tabia njema. Usiwe sasa ni mtu tu shaghala baghala pale mtaani, tabia zako ovyo, kama ni uongo unaendelea nao, kama ni utapeli we mtaani, hata wanajumuiya watajua hapa kweli ikiwa ni rais bomu tumempata. Huyu umemkopa, huyu umlipi, huyu anakudai, mara kesi sijui mtaani, wanajumuiya unawatafuta, jamani mje mnidhamini, inaanza ku. Lakini vile vile awe ni mtu mwadilifu. Rais aonyeshe uadilifu kwa maana hii kwamba inapobidi wanajumuiya wawili wamekuja wana tatizo lao na nini, labda wamekwaruzana, isiwe tu kwamba huyu ni ame mwenzako, we Juma ondoka. Lazima ionyeshe kwamba umejali matatizo yao, na hili ni jambo ambalo hata Hadhrat Khalifatul Masih alipokwenda Marekani mara tu baada ya sherehe za ukhalifa, hotuba yake ya kwanza katika nchi ya Amerika alitaja jambo hili kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanaona hawana muda wa kushughulika na habari za wanajumuiya, hawajali. Kwa hiyo kama mtu anajiona hana muda wa kujali mambo ya wanajumuiya, basi ni kheri yapumzike. Alitangaza mwenyewe. Kwa hiyo hili jambo ni muhimu sana, kujali mambo ya wanajumuiya, kuwa wa kweli kama alivyosema, na wenye huruma, ili kwa lengo lile lile kama alivyosema Misaibu kwamba tuwe mfano bora wa kuigwa na wengine, ili ukiwa rais kweli watu waone kwamba huyu mzee kwa alivyokuwa mtaani leo amekabidhiwa urais wa Ahmadiyya, nasikia ndiye rais wao bwana, lakini bwana alivyobadilika ni hali ya hili pia linawapa watu wengine picha nzuri na wanajumuiya pia kukuiga vizuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya ni kwa muhtasari au kwa ujumla majukumu ya rais wa tawi. Majukumu ya rais wa tawi. Nadhani tunazo dakika chache na makatibu wengine. Kuna swala lolote kwa hususan kwa wale marais? Mzee Abdul Imran.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mimi swali langu katika ule utaratibu wa kuchagua, kwa mfano kwenye tawi pale muko watatu tu. Sasa hapa katika kuchaguana, maanake Kama tulivyoelezwa hapa, sio mtu anajipachika tu kwamba mi kiongozi. Sasa pale mnachaguana katika utaratibu upi? Mimi rais, wewe bwana katibu.
Naomba Mzee Abdu hilo tuliwache pending, wanasema vijana, kwa sababu kuna mada maalumu inshallah tutaitoa na ipo katika kabrasha ile ile uchaguzi katika Jamaati ya Ahmadiyya. Hayo masuala yatajibiwa pengine au yataulizika vizuri zaidi, ili tusitumie bwana. Labda swala la mwisho kwa huyu rais.
Mimi nataka kuuliza kidogo kuhusu swala la kama ulivyotueleza katika mtiririko, amiri ana kura ya turufu, yaani kama Majlisi Amira wamekubaliana hivi na wengine wamepiga hivi, kwa hivi amiri anaweza akaingiza kura yake katika yale magrupu mawili, aingize wapi? Sasa akiona kwamba huku upande wako hata kama ndiko anakotaka, akitumbukiza kura yake bado haileti mvuto, yaani bado watakuwa wameanguka. Anaandika kwa Ali. Je, kwa huyu rais wa tawi nayo inakuwa hivi?
Nadhani ile ndio jambo nililolisisitiza katika kuonyesha ile majukumu ya marais pengine kidogo yalivyofanana na kutofautiana na ya Amir Sahib, ni kwamba kwa rais wa tawi anawajibika na kukubaliana na maamuzi ya wengi, wala hatakiwi kutoa ripoti kwa amiri kwamba mimi nilitaka hili, Majlisi ya Amla imetaka hili. Yaani wengi wakisha kuamua basi anatakiwa akubali, akiwemo na yeye mwenyewe kama sehemu ya kupiga kura. Labda kama ni wajumbe 10 wa Majlisi ya Amla, swala limekuja na imebidi lipigiwe kura, pengine sawa na nature ya swala lenyewe imebidi lipigiwe kura. Tuseme mnachagua mjumbe wa shura, hii ni mfano mzuri tu, mnachagua mjumbe wa shura, yeye ameng'ang'ania kwamba niende mimi, niende mimi, na wajumbe 8 labda wakasema bwana, sisi mjumbe wetu wa shura tunaona mwaka huu awe fulani. Wale wajumbe 8 anatakiwa wakubaliane nao, kwa sababu pengine kwa unane wao wameona hekima, pengine miaka miwili ameenda, aliporudi akajitia ameuchuna, wala hakusema kwamba uko kwenye, basi wakaona hii bwana mwaka huu aende fulani. Tuseme mmoja huo ni mfano, lakini kwa ujumla ni kwamba anatakiwa akubaliane na maamuzi ya wengi, na hili ni jambo muhimu sana ndugu zangu, hususan wale marais na sote, kwa sababu mtu yote anaweza kuwa limeleta mgogoro wakati mwingine, watu wameamua hivi, rais fulani amewaambia kwamba nyinyi hamjui kwamba hapa mimi ndio kiongozi, basi hichi ninachokitaka katika jamaati, katika ngazi hiyo ya, na bila shaka hakuna anayetakiwa atamke hivyo kwamba hata kiongozi mkuu anatupa maelekezo tu kwamba jamani, hii sawa na mwongozo wa Qur'an tukufu, hadithi, lakini haanzi kujinasibu kwenye karatasi kwamba mimi ndiye kiongozi basi nitafanya ninavyotaka. Hakuna, ni kinyume. Kwa hiyo ni kukubaliana na wengi. Nadhani Mzee Habibu kuna swala zito na Sheikh nataka kuchangia zaidi. Naomba Sheikh.
Samahani, kama yani inapigwa kura na rais ni upande wa wale wameangukia, sawa, ataandika vile vile kwa Amir Saheb. Amir Saheb ataamua afanye nini, sio wataweza kuamua pale pale, itatoka maamuzi pale, hapana.
Okay.
Yani jambo fulani wanaikhtilafiana makatibu na rais, au makatibu wachache ni huko, wachache ni huko, sawa, na hawakubaliani jambo fulani na jambo ni muhimu wa mno, basi itaenda kwa mkao mkuu, itafika kwa Amir Saheb pale, wataamua, watatuma maamuzi ni nini.
Rais.
Wanaweza kukubaliana yoyote,
Hiyo ni kama wako sawa.
yani hata kama wako sawa au wako kama rais anaangukia upande wa chini, sawa,
Lakini okay. Lakini hawakukubaliana.
yani hawakubaliani.
Okay. Nadhani ufafanuzi aliotoa Sheikh ni muhimu kwamba kama mzee naona unatikisa kichwa, ikiwa labda baada ya kupigwa kura pia bado hakuna maafikiano, yale maneno ya kwamba bwana sisi hatukubali, unajua hata watu huko wanaweza wakamalizia na kura na wengine wakaingia mtaani kwamba bwana hatukubali, pamoja na kwamba fulani ametangazwa. Kwa hiyo ikiwa inajitokeza hicho, basi Amir Sahib ni jukumu la rais kumjulisha, maana sasa huo ni utata. Ikiwa ni jambo ambalo La, kama wamekubaliana, nadhani linachukuliwa lile la wengi ikiwa pale imeshamaliza. Lakini kama litaonekana sasa linataka kuligawa tawi, basi Amir Sahibu ajulishwe ili kutoa maamuzi ya mwisho.